Naitwa Dr. Mwita Bokango Machage, ni daktari wa macho na pia ni mratibu wa huduma za macho kwa mkoa wa Lindi. Ndio.
Sawa. Sawa, tunahitaji tu kufahamu sasa kwa kile ambacho kimewaleta ndani ya wilaya ya Liwale.
Liwale tumejipanga sekretarieti ya afya ya mkoa pamoja na hospitali ya mkoa ili kuja kutoa huduma za upasuaji wa mtoto wa jicho, kwa sababu mtoto wa jicho au kwa Kiingereza wanaita cataract ni tatizo kubwa sana kwa ambalo katika halmashauri zote za Lindi ikiwepo Liwale, ni kwamba huduma hizo kwanza zinapatikana kwenye hospitali ya mkoa peke yake ambayo ni Sokoine. Kwa hiyo tumekuwa tukipata rufaa chache, watu wale wenye uwezo wa kuweza kusafiri kutoka Liwale mpaka kufika Lindi ambao ni wachache sana, lakini majority ya watu wengi ambao wako huku vijijini wanakosa hata nauli ya kuja tu hapa wilayani. Kwa hiyo kuja mkoani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama mratibu wa huduma hizo wa ngazi ya mkoa, nikaona nitafute fursa ya kuweza kuwaletea huduma hao wananchi wa Liwale ili angalau na wao wafaidike na hizi huduma ambazo ni huduma adimu kwa level ya mkoa, zinatolewa hospitali ya mkoa peke yake, tofauti na hapo inabidi labda uende Dar es Salaam au kule CCBRT au KCMC Moshi au Muhimbili ndio zinazoweza kuweza kupatikana. Kwa hiyo kuwasogezea huduma hapa wilayani tumeona ni vizuri ili na wao wale ambao hawana uwezo basi waweze kufaidika, kwa sababu mtoto wa jicho ni tatizo ambalo linamfanya mtu asione. Alikuwa anaona, lakini baadaye anaanza kuona dalili za kuona mbali unapungua kadri siku zinavyokwenda, uwezo wa kuona unapungua siku hadi siku, mpaka inapelekea kwamba sasa hata zile shughuli zake anazotakiwa kufanya kazi za kila siku anakuwa mtu tena afanye. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu alikuwa mzima, alikuwa anafanya shughuli zake, anaacha kutokufanya shughuli zake mpaka anakuwa tegemezi kwenye familia. Sasa akifikia utegemezi, maana yake sasa ili aweze kutoka hatua moja kwenda nyingine, inabidi tena apate labda mtoto au mtu mwingine wa kumshika mkono. Mwisho wa siku sasa yule mtu anakuwa ni tegemezi, anaongeza umaskini ndani ya ile familia, na mwisho wa siku anavyokuwa sasa hazalishi, anakuwa yeye sasa ni tegemezi kwenye familia na umaskini unaongezeka kwenye familia. Kwa hiyo unapomsaidia mtu kama huyo akarudi kuwa anaona tena kama kawaida, akaanza kwenda shamba ambapo alikuwa haendi, manake umenyanyua ile familia. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kuwa sasa kuwa kwenye kudidimia kwenye dimbwi la umaskini, anaendelea kuzalisha na kujenga nchi. Kwa hiyo na hata umaskini wa kipato wa kifamilia unapungua. Kwa hiyo ndio maana tunaona ni huduma adimu na ni za kibingwa kweli, na ni zina changamoto kwa sababu zinahitaji vifaa maalumu na ni vya ghali sana kupatikana kiasi kwamba, na ndio maana unakuta zinapatikana sehemu chache. Lakini tumewaleta hii kwa msaada, tumetafuta mdau ambaye ametusaidia, wanaitwa DKVB, ni German Committee ambao wamesupport kwamba sisi tuje basi tuwasaidie hao wananchi ambao hawajiwezi hii huduma bure. Lakini huduma isiyo bure ni kwamba imesaidia kwa sababu vifaa vyote vimenunuliwa na hao watu na kuwezesha kuja kufanyika ile zoezi kwa hiyo wiki moja itakayokaa hapa. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Wanaliwale ambao wenye matatizo hayo ya mtoto wa jicho wafike, kwa sababu ni nafasi adimu, pengine tena kuja kutokea kupata nafasi hiyo tena itachukua tena miaka. Mara ya mwisho nakumbuka tulifanya ilikuwa ni miaka mitatu iliyopita. Tulitapata wadau wengine wa Kuwait. Tulikuja tukafanyia watu hapa operation wiki moja pia. Walikuja watu wengi na walifaidika, lakini hatukuwamaliza kutokana na vile ule msaada uliishia pale kwa wale watu tuliofanyia watu 127. Lakini sasa hivi tuna nafasi tena nyingine ya kuwafanyia watu hadi 100 kama watakuja.
Naitwa Abdalla Nasoro Mselem, ni mwenyeji wa kijiji cha Naluleo, kata ya Liwale mjini. Nipo hapa kwa ajili ya huduma ya macho, na mimi mwenyewe ni mmoja katika watu ambao wanasumbuliwa na macho, na kwa bahati mzuri tukapigiwa harambee, tukapigiwa kengele, matangazo kuonekana kwamba wanaliwale tuje hapa kwa yule mwenye tatizo la macho. Baada ya kusikia, mimi nilishukuru sana. Nilikuja Jumamosi nikapima macho yangu, ikaonekana kwamba tatizo hili ninalo, na majibu nikaambiwa nitakiwa nije Jumanne. Kwa leo niko hapa kuja kuthibitisha, kuhakikisha kwamba je, Wamefika watoa huduma. Bahati nzuri nimefika hapa, nimewakuta kweli wapo wanaendelea na shughuli za kutoa huduma. Mimi Mungu akijalia, kesho nitakuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuniangalizia huduma. Lakini natoa wito kwa wenzangu ambao wana tatizo kama hili, wasio waoga wa kuja hapa eti kwa sababu ya kuona kwamba tiba hii ina matatizo. Hapana, bali labda inawezekana Mwenyezi Mungu akijalia, panawezekana pakawa salama.
Mimi jina langu Hemedi Salum Kibaba, nina miaka 72, mkazi wa kijiji cha Mpengere, kata ya Makata. Kwa hiyo mwaka juzi nilikuja hapa mwezi wa 9 nikapatia operesheni wa mtoto wa jicho, macho yote mawili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Basi tangu nimeanza kupata operesheni ile, siku ambayo natoka hapa ikawa ni vizuri tu, naona hata hivi naona, isipokuwa sasa kwa mbele tu kuna ukungu fulani hivi na haisumbui kwamba wakati wa operation kusema labda inauma, hamna. Na baada ya kurudi kuna matatizo, hamna. Lakini tatizo kwamba kwa hatua ambayo imefikia hii nimenufaika kwamba nafanya kazi zangu vizuri, ila sasa uzuri wa kumwangalia kama wewe usema wewe mama mrembo sana, sasa kile kipengele ndio kinanisumbua sumbua kidogo, lakini niko vizuri. Kwa hiyo wenzangu kama wako huko nyumbani huko, afadhali waje hapa wapatie tiba angalau kidogo iwasaidie, lakini sio kidogo kulima, unalima na shughuli zako unajifanya. Na mimi nimetoka kwa mguu kule, naziona pikipiki inachefuka, namuona nyoka naruka, wala sina matatizo. Kwa